Unajua kuna vitu vingine unafanya kabisa bila kufikiria naona. Alafu mimi na wewe ndo tunaishi humu ndani. Ilipaswa kabla ya kufanya tushauriane kwanza. Ila umemchukua Fei na Bindoza umemleta hapa nyumbani. Hivi hauoni kwamba tutawafukuza wapangaji hapa nyumbani kwa kero ya Bindoza kuhusu mguu wake unatoa harufu?
Halo. Sikiliza nikwambie kwa makini. Fei ni mpenzi wangu mimi. Sawa? Na siwezi kuona eti kwamba Fei anateseka alafu mimi nipo. Lazima nibebe majukumu yake. Wewe huoni kama pale umefukuzwa? Na hii nyumba ipo ni kubwa tu. Na kama kuna mpangaji yeyote anaona anakelekwa kwenye hili, naomba tumrudishie kodi yake aweze kuondoka. Lakini mimi siwezi kabisa nikamwacha mpenzi wangu akateseka kwa sababu ya tatizo la mama yake. Alafu mimi na wewe tushauriane nini? Mimi naweza nikashauriana na wewe? Mimi nafanya maamuzi kwa sababu mimi ndio mkubwa na hii nyumba mimi ndio nimeachiwa wa kwanza. Wewe ni mdogo wangu tu basi. Sitaki kusikia mambo mengine. Lameki, usije ukanipanda kichwani na kuomba. Mwanzo na mwisho. Wewe vipi bwana?
Niumiza ile mbaya na bubu jukwana.
Machozi ya dhahabu si
Machozi,
machozi ya dhahabu si
machozi.
machozi, machozi ya dhahabu moyoni mwangu.
Salama. Hapana dada, kuna mtu namsubiri. Nitakuita tu muda sio mrefu. Mayasa, unafuata nini hapa? Na alokuambia mimi niko hapa ni nani?
Fei, mimi nilikuwa najua kama upo hapa na umekuja kuonana na producer Mende.
Wewe umejuaje?
Sikiliza Fei, nikwambie. Mbona maisha yako ni magumu sana? Mamako anaumwa, anahitaji matibabu. Kwa nini usimkubali na ukanyoosha maisha yako? Au wewe unapenda hivyo unavyoishi? Mamako mguu unaoza, unatoa harufu, unatoa funza na inahitajika pesa ili kumsaidia. Kwa nini usimkubali producer Mende, mtu mwenye pesa zake? Unang'ang'ana na huyo Ramso, atakusaidia nini wewe? Mamako ni mgonjwa, mziki tunaofanya sasa hivi haukusaidii chochote, na kama ungekuwa unakusaidia ungempeleka mamako hospitali. Sasa kwa nini unashindwa kujiongeza Fei?
Mayasa, kwa hiyo unataka mimi nifanye nini?
Ehe, hapo ndio nilipokuwa napataka sasa. Unatakiwa ujiongeze Fei. Producer Mende atabadilisha maisha yako. Hizo pesa ambazo tunaenda kule tunaimba unapewa vishilingi 200 200 haviwezi kukusaidia chochote. Mimi na imani Producer Mende atamsaidia mama yako na atapona. Ule mguu unaoza, mama yako atakatwa mguu. Fei, hebu jiongeze basi, mbona wewe ni mtu mzima? Alafu hili ni jambo dogo tu, kitendo tu cha kukubali.
Poleni, nimewaweka sana.
Amna, sijafika hata muda mrefu.
Okay.
Changamka.
Hey, mambo vipi?
Mambo poa.
Ah, iko vizuri. Basi.
Abe.
Vipi kuhusu swala langu, umefikia wapi?
Kila kitu kiko sawa. Mimi nimeshaongea na Fei na amekubali. Kwa hiyo ondoa shaka. Au sio Fei? Au sio?
Ndio.
Nimefurahi kusikia hivyo. Fei, hebu kuwa huru bwana. Eh?
Mimi niko sawa.
Jamani, mbona kinyonge hivyo? Hamjaagiza vinywaji? Eh?
Tuagize?
Agizeni vinywaji. Chakula mkitaka kula, mpate chakula, mpate vinywaji, mfurahie mjiachie.
Jamani, karibuni, niwahudumie nini?
Huko jamani, agizeni vinywaji.
Niwahudumie nini?
Mi niletee energy ya Coca.
Na wewe?
Naomba kurekebisha baridi.
Mimi kama tulivyoongea Mayasa, kila kitu wangu kiko sawa. Wala usiwe na wasiwasi. Sawa eh?
Mimi sina wasiwasi na kuaminia.
Hey, wewe kuwa huru. Sawa eh?
Sawa.
Mimi ndio producer Mende. Kila kitu kwangu kitaenda kama tulivyokipanga.
Sawa.
Hakuna tatizo lolote. Eh? Kula maisha, jiachie, kuwa huru, furahia.
Hamna shida.
Kila kitu kiko sawa.
Mimi nakuaminia wewe.
Enjoy.
Wewe mbona hujauliza chochote?
Mimi kiukweli niko vizuri. Kwa sababu nimesema ngoja nifike mara moja hapa na mambo mengi yamenibana. Lakini sasa ngoja nifike tuonane mara moja afu nikimbie. Kwa hiyo mimi sintokaa sana. Hata kama mpendi chakula, agizeni.
Hapana, chakula tumekula nyumbani.
Basi.
Nyuso zimetandwa na huzuni, simanzi zimejaa tele moyoni, juu ya ulimwengu. Nayempenda mimi naye ametekwa na tamaa ya pesa, haoni hata thamani yangu. Dunia imenielemea, sijui nani anitete, yananitoka
Bro, utachosha vidole vyako kupiga simu.
moyoni mwangu.
Na hii ndio maana ya kuchanganya mapenzi na kazi. Unaona sasa hivi kinachotokea. Achana naye, atakuumiza akili.
Lameck, sio Fei peke yake, hata Mayasa naye apokee simu. Sijajua nini kimewakuta.
Mpaka Mayasa naye apokee simu. Basi endelea kuwapigia.
Kidonda kinamtesa.
Fei, unaweza kuniambia jana ulilala wapi?
Nimeamua kuhama mimi na mama yangu ili kupunguzia wewe mzigo.
Fei, hayo ni majukumu yangu. Eh? Kwa nini unakuwa hivyo?
Nilimsikia mdogo wako Lameki akikulaumu wewe juu ya kutusaidia sisi, mimi na mama yangu. Kwa hiyo nimekuja kumchukua mama yangu ili niondoke naye.
Hebu nisikilize Fei. Fei, Fei nisikilize basi.
Nyuso zimetandwa na huzuni, Simanzi zimejaa tele moyoni, juu ya ulimwengu.
Naomba tusameane.
Naye mpenda mimi, naye ametekwa na tamaa.
Lamso, uliacha kazi yako ya gereji ukaamua kwenda kufanya muziki.
Naomba unisikilize ndugu yangu Kipanya. Mimi nimekuja kwako kwa sababu najua wewe ndio ndugu yangu. Ukweli nimekuja kutumikia injini Kipanya.
Lamso, wewe ulikuwa fundi mzuri sana. Hakuna pikipiki wala gari yoyote inayokushinda kutengeneza. Lakini ona sasa, umeamua kuacha na nini, kuachana na spana, umeenda kukimbilia gitaa. Ah, gitaa sasa hivi limekataa, umerudi tena kwenye spana.
Sina ndugu mwingine wa kunisaidia, na ndio maana nimerudi kwako Kipanya. Mimi najua nini kazi yangu, lakini nilikimbilia kwenye mziki nikajua utanitoa. Sio hivyo, mziki hujanitoa. Yaani huwezi amini, hamna chochote ambacho nimekipata. Kipanya, nimepoteza kitu changu cha thamani ambacho nilikuwa nakipenda. Kipanya, nisaidie, nipokee tena, sina mtu mwingine. Wewe ndo ndugu yangu ambaye najua unaweza kunisaidia muda wowote. Nisaidie Kipanya.
Wewe ni ndugu yangu na tumetoka mbali sana. Kwa hiyo mimi siwezi kutupa. Karibu sana. Hapa gereji ni kama nyumbani na kila chombo nakijua. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana ndugu yangu, asante. Naomba tupambane wote, naomba tutafute hela tena kwenye hizi injini. Naomba unisaidie kaka.
Karibu sana.
Asante.
Okay, niletee spana namba 12 hapo.
Ah, Kipanya bwana, mambo yako yafanya mimi kweli? Wakati sasa hivi naona una vijana kibao, yani wapo wengi tu. Mimi siwezi kufanya hivyo bwana. Au unataka kunifukuza tena?
Hamna bwana, niletee spana bwana hapo tuendelee sasa.
Haya, sawa bwana.